Jina la Yesu. Wapenzi wa Yesu Kristo, marafiki wa Yesu Kristo ni wale wanayetenda mapenzi yake. Mtumishi wa Mungu anayeacha kulala, mtumishi wa Mungu ambaye hajali muda wake anamtolea Bwana. Ala, hebu tupungiane namna hii.
Amen. Mm.
Ala, mtumishi wa Mungu ambaye anatoa muda wake mwingi kwa Bwana, anatoa kila kitu kwa Bwana, anatoa mali zake, anatoa kila kitu kwa Bwana na anayafanya mapenzi ya Mungu.
Mm.
Huyo ni rafiki na Mungu. Hamna haja ya kutumia nguvu kubwa sana, umeelewa eh?
Mm.
Unajua kuna muda mwingine tunatumia nguvu nyingi, Yesu shuka, Yesu shuka, ashuke aende wapi? Eh?
Mm.
Haleluya. Yesu ashuke aende wapi? Na aje kwa nani? Na kwa mtu yupi ambaye hutendi mapenzi yake? Wewe umechukulia mahusiano ya baba yako juu juu, kanisa litachukulia mahusiano ya Mungu serious? Wewe mwenyewe haupo serious, unategemea waumini watakuwa serious?
Mm.
Waumini hawezi kuwa serious sababu wewe haupo serious. Hali yako ilivyo ndivyo inavyoathiri wale waumini na waathiri idara yako. Maana wewe ulivyo ndivyo na watakavyokuwa, ndivyo na watakavyokwenda. Nataka nikwambie kiongozi wa kiroho uliopo hapa, ni muda wako kujitafakari. Unahitaji kujazwa Roho kila siku. Kila siku ujazwe Roho Mtakatifu. Anasema ikiwa sisi tulio waovu tunaweza kuwapatia watoto wetu vitu vyema, si zaidi yeye? Tukimwomba atujaze, atatujaze Roho wake kila siku. Haleluya. Huwa napendaka kuambia watu, yani hili jambo huwa sisahau, hata kama nipo kwenye usingizi, nikifumbua macho yangu namwambia Roho Mtakatifu, ninakusalimu.